Sitoweza kukusahau Salma. Sehemu ya 3. Jina langu naitwa Ibrahim Kalaghe. Unaweza kunipata kupitia 0713 88 23 52. Katika sehemu ya pili tulipoishia ni pale ambapo mama yake na Ibrahim walikuwa wakimshukuru sana Salma kwa msaada aliyompatia mwanae. Nini kiliendelea? Karibu. Ina maana mama gharama zote ameshughulikia Salma? Nilihoji kwa mshangao mkubwa sana nikimuuliza mama. Ndio hivyo, mama alijibu kwa ufupi tu. Kisha nami nikaamka pale na kuelekea chumbani kwangu moja kwa moja kujipumzisha, maana kichwa changu kilikuwa kinaniuma kuliko maelezo. Nilipitiwa na usingizi hapo hapo. Nilikuja kuamka baada ya kusikia simu yangu ikiita. Alikuwa ni Asma ndio alikuwa akinipigia. Nilipokea kinyonge na kuweka sikioni. Hello baby, naomba unipigie basi na jambo nataka kueleza tafadhali. Ilikuwa ni sauti ya Asma akiwa ameilegeza sauti yake na kuzivuta tena hisia zangu kwake. Sawa baby, nilijibu kisha nikakata na kumpigia tena. Ulikuwa unafanya nini? Asma alinioji baada ya kumpigia. Nilikuwa nimelala tu. Umelala na nani sweetie? Peke yangu tu. No, so uje ulale basi na mimi huku jamani. Asma alilalama kimahaba, nami nikaendelea kumjibu. Tuliongea mengi sana mpaka aliponiambia kuwa ile siku niliyomfumania alikuwa amelazimishwa kulala na lile jamaa ambalo alidai lilimtishia maisha na wala hana mahusiano nalo, alipendi, na akadai tutaripoti polisi wote kwa pamoja. Nilifurahi sana kusikia vile, kisha nikamjibu kuwa nimemsamehe na asiwe na hofu kabisa yani. Baby, nitumie basi hata 400,000 ya kula. Asma alianza tena michezo yake ya kuombaomba hela. Alinibembeleza sana ndipo nikaamua kumtumia kupitia Tigo Pesa yangu iliyokuwa na hela. Siku ile nililala kwa amani sana huku nikifurahia roho yangu. Salma aliondoka na kuahidi kurudi kesho yake ili kuniona. We Ibra wewe, hebu amka huko. Ndio lalaji gani huo hata kama hujaenda kazini jamani? Hebu amka huko, mwenzio kaja kukuletea zawadi na anataka kuongea na wewe. Mama alikuja kunigongea chumbani kwangu na kuniamsha, lakini nilipoangalia saa ilikuwa ni saa 6 kasoro za mchana. Duh, sijui ilikuwaje jamani. Kudadadeki. Nilijilaumu na kuamka na kuingia katika bafu la ndani, nikaoga na kupiga mswaki, kisha nikavaa vyema na kuchukua simu yangu. Ilikuwa na miss call 3 na message 5. Zilikuwa ni message za Asma. Nyingine zilikuwa akiniomba niende kwao tukaongea, na huku nyingine akilalamika kwa nini simjibu message zake. Nilitabasamu na kumpigia. Alikuwa kidekadeka tu na kudai kuwa amenimisi sana. Nami nilimwambia kuwa muda si mrefu nitafika kwao, hivyo asijali. Nilitoka na kuelekea chumba cha chakula ambapo nilikuta chai imebaki. Nilikula kipande cha keki tu na maziwa, kisha nikaelekea sebleni ili nitoke zangu nje. We Ibra, safari ya wapi tena hiyo? Na umeona wazi kuwa mwenzako na zawadi yako na ana mazungumzo na wewe. Eh? Mama aliniambia vile, lakini wala sikumtilia maanani. Utamwambia basi ampe house girl, maana nina haraka sana sasa hivi. Nina dharura ya kiofisi mama. Alafu Salma, hebu tafuta muda mwingine tuongee maana niko busy sana eh. Niliongea hivyo huku nikiwa najiweka sawa mavazi yangu kwa ajili ya kuondoka. Basi wala hakuna shida, kazi njema eh. Salma aliniambia huku akiwa amechanua tabasamu tu na kuonesha ule uzuri wake ambao ulianza kuniteka kichwa changu. Lione kama pumbavu vile. Mama naye aliniambia, kisha mimi nikaondoka. Salma ni mzuri ese. Hivi nimerogwa na Asma au? Ila sio mbaya. Chaguo langu mimi ni Asma. Huyo Salma ni chaguo la mama yangu. Kama vipi amua yeye tu. Nilijisemea huku nikiwa nayacheka peke yangu, kisha siku hiyo nikaacha magari yangu na kupanda daladala. Baada kama dakika 40 tu nilikuwa nimeshafika kwa kina Asma, mazingira kabisa ya uswahilini alipokuwa amepanga. Alikataa katakata nisimjengee nyumba, kwani alikuwa amedai kuwa ashapazoea pale. Macho yangu yalikutana uso kwa uso na kijana aliyekuwa amemkamatia kiuno Asma jirani na kwao. Kulikuwa na kigodoro cha harusi. Yaani bila hata ajizi yule kijana alimkamata Asma huku akitoa ulimi wake kusikilizia utamu. Pumbavu. Nilijisemea na kumvagaa yule kijana bila kuuliza chochote kile.
Nilimtwanga mangumi ya uso na kumlaza chini huku DJ akizima mziki na baadhi ya watu wakishangilia ngumi zile. Ni wachache tu walituamulia, huku nikijitetea kuwa chanzo ni yule kijana alikuwa amekamata kiuno cha mke wangu Asma. Mke huyo kwio. Wadada wa Kiswahili waliokuwa pale walinicheka sana na kugonga mikono yao. Asma alinivuta na kunipeleka paka kwake, huko nyuma mziki ukaendelea. Wewe jinga, umemfanya nini kaka wa watu? Asma alianza kunifokea akiwa chumbani kwake. Wewe unaona ni sawa mke wa mtu kukamatiwa kiuno? Nilihoji. Nyo, ishia hapo hapo. Mimi mkeo tangia lini? Umenioa lini? Na shehe yupi aliyofungisha ndoa? Kwanza sikia tena sikia haswa eh. We mwanaume sikupendi. Tena sikupendi sio kidogo. Napenda pesa zako tu na huduma zako tu. Naomba usitegemee kuwa nitakuja kuwa mke wako. Sahau hilo. Tena lifute. He. Asma aliniambia vile na bila kupoteza muda nilimtandika kofi zito la uso na kumwamuru aishie pale pale. Wewe mbwa unanipiga mimi? Asma aliniuliza huku akitoa kisu katika beseni lake la vyombo na kunichoma nacho tumboni mwangu. Damu nyingi zilinitoka na kugugumia kwa maumivu, kisha nikapoteza fahamu zangu jamani. Hapo sasa nilikuja kuzinduka nikiwa hospitalini na Salma alikuwa pembeni yangu. Mama yangu Salma, mama yuko wapi? Mtu wa kwanza kumuulizia alikuwa ni mama. Nini kiliendelea? Tafadhali ungana nami katika sehemu ijayo, sehemu ya 4 ina majibu yote ya nini kilichoendelea. Tafadhali ni kuombe usisahau kubonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video hii ili kuendelea kupata mwendelezo mzuri wa simulizi hii nzuri kutokea hapa YouTube channel yetu. Jina langu naitwa Ibrahim Kalaghe. Unaweza pia kunipata kupitia 0713 88 23 52. Tukutane katika sehemu ijayo. Ciao.